Jumatano ya Agosti 23, 2023, katika eneo la Tiva nchini Urusi kuliripotiwa kuanguka kwa ndege binafsi iliyokuwa na watu 10 ilianguka ilipokuwa ikisafiri kati ya Moscow na St. Petersburg na kuua watu wote waliokuwa ndani yake. Mashirika ya habari ya Urusi ya RIA Novosti, TASS na Interfax yamethibitisha kwamba mkuu wa kundi la mamluki wa Urusi la WAGNER, Yevgeny Prigozhin, alikuwa kwenye orodha ya abiria hao. Wakati bosi huyo wa kundi hilo la waasi aliteka vichwa vya habari duniani. Global TV inapata dakika chache tu za kusimulia huyu Prigozhin ni nani hasa. Katika miaka miwili, Yevgeny ameibuka kama mhusika mkuu katika uvamizi kamili wa Urusi dhidi ya Ukraine, akisimamia jeshi binafsi la mamluki wanaoongoza mashambulizi ya Urusi katika maeneo muhimu ya vita. Yevgeny sio mgeni katika magereza ya Urusi, aliajiri maelfu ya wahalifu waliohukumiwa kutoka jela kwa ajili ya kundi lake la WAGNER bila kujali uhalifu wao ni mkubwa kiasi gani, ili mradi tu wakubali kupigana kwa ajili yake nchini Ukraine. Kabla ya hapo, Yevgeny alituhumiwa kwa kuingilia uchaguzi wa Marekani na kupanua ushawishi wa Urusi barani Afrika. Hadi kuwa na ushawishi wa kiasi hicho, je, mtu huyu ni nani hasa? Yevgeny anatokea St. Petersburg, mji wa nyumbani wa Rais Vladimir Putin. Akiwa mdogo, alipatikana na hatia yake ya kwanza ya uhalifu mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 18 tu na akapata kifungo cha miaka miwili na nusu kwa wizi. Miaka miwili baadaye alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela kwa wizi, 9 kati yake alitumikia kifungo. Alipoachiwa kutoka jela, alianzisha msururu wa maduka ya kuuza mbwa huko St. Petersburg. Biashara ikaenda vizuri na ndani ya miaka michache tu aliweza kufungua migahawa ya gharama kubwa. Hapo ndipo akaanza kukutana na watu wa hadhi ya juu na wenye ushawishi mkubwa mjini St. Petersburg na hatimaye Urusi kwa ujumla. Moja ya migahawa yake ni New Island, ilikuwa mashua iliyokuwa ikipanda na kushuka mto Neva kiasi cha Rais Vladimir Putin kuipenda na kuanza kuwapeleka wageni wake huko. Unaambiwa Rais Putin alimwamini Yevgeny kiasi cha kusherehekea naye siku yake ya kuzaliwa katika mwaka wa 2003. Miaka kadhaa baadaye, kampuni ya upishi ya Yevgeny ya Concord ilipewa kandarasi ya kusambaza chakula kwa Kremlin, ambayo ni ikulu ya Urusi, ikampatia jina la utani la mpishi wa Putin. Makampuni yanayohusiana na Yevgeny pia yalishinda kandarasi za upishi zenye faida kubwa kutoka kwa shule za kijeshi na zinazoendeshwa na serikali. Lakini ilikuwa baada ya Urusi kuvamia Ukraine mnamo mwaka 2014 ndipo ishara zilianza kuonekana kwamba Prigozhin hakuwa mfanyabiashara wa kawaida. Kampuni yake binafsi iliyosemekana kuwa na uhusiano naye iliripotiwa kwa mara ya kwanza kupigana na vikosi vya Ukraine katika eneo la mashariki la Donbas. Inajulikana kama WAGNER, jina la ishara ya simu inayotumiwa na mmoja wa makamanda wake muhimu wa awali, aliripotiwa kuvutiwa na Ujerumani ya Wanazi. Kando ya Ukraine, kundi la WAGNER ilikuwa ikifanya kazi barani Afrika na kwingineko, akifanya kazi ambazo ziliendeleza ajenda ya Kremlin kutoka kuunga mkono utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria hadi kupambana na ushawishi wa Ufaransa nchini Mali. Baada ya muda kikundi hicho cha mamluki cha WAGNER ilipata sifa ya kutisha kwa ukatili dhidi ya kundi linalokuwa kinyume nao. Wanachama wa WAGNER wamemshutumu kwa kumtesa mateka wa Syria kwa kutumia nyundo, kumkata kichwa kisha kuchoma moto mwili wake mwaka 2017.
Mwaka uliofuata, waandishi watatu wa habari kutoka Urusi waliuawa walipokuwa wakichunguza uwepo wa Wagner katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mwaka 2022, Wagner alishtakiwa tena kwa kumuua mtu kwa kutumia nyundo kwa tuhuma kwamba amelisaliti kundi hilo huko Ukraine. Baada ya wabunge wa bunge la Ulaya kutaka Wagner kutajwa kama kundi la kigaidi, alidai kuwa amewatumia wanasiasa hao kijembe kilichotapakaa damu. Kwa miaka mingi Prigozhin alikanusha kuwa na uhusiano wowote na Wagner na hata kuwashtaki watu ambao walipendekeza afanye hivyo. Lakini mnamo Septemba 2022 alisema alikuwa ameanzisha kundi hilo mnamo mwaka 2014. Marekani na Umoja wa Ulaya wote waliweka vikwazo dhidi ya Wagner, lakini aliendelea kufanya kazi nchini Urusi ingawa sheria inapiga marufuku shughuli zao za mamluki. Njia nyingine ambazo Yevgeny alijihusisha na siasa za ulimwengu, alitegemea watu wanaoendesha taarifa za upotoshaji mitandaoni badala ya wanaume wenye bunduki. Kwa miaka mingi amekuwa akishutumiwa kuwa nyuma ya kile kinachojulikana kama magenge ya upotoshaji au viwanda vilivyokodishwa mitandaoni ambavyo vilitumia akaunti kwenye mitandao ya kijamii pamoja na tovuti kueneza maoni ya kuunga mkono Kremlin. Mkurugenzi wa zamani wa FBI Robert Mueller, ambaye aliteuliwa kuchunguza madai ya kula njama kati ya kampeni ya Donald Trump na Urusi, alihitimisha kuwa kundi la Yevgeny lilifanya kampeni ya mitandao ya kijamii iliyobuniwa kuzua na kuzidisha mifarakano ya kisiasa na kijamii nchini Marekani. Baadaye ilibadilisha na kuwa operesheni ya kumuunga mkono Trump na kumdharau mpinzani wake wa uchaguzi Hillary Clinton. Ukraine ni mlengwa mwingine mkuu wa kampeni za Wagner za kutoa taarifa potofu na tayari wameshambulia nchi zikiwemo Uingereza, Afrika Kusini na India. Mara baada ya Urusi kuzindua uvamizi wake nchini Ukraine mnamo Februari 2022, miezi kadhaa ilikuwa wazi kwamba huduma za Yevgeny zilihitajika. Baada ya kukana kwa miaka kadhaa kwamba Wagner hata haikuwepo, Julai 27, 2022, vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na Kremlin vilikiri ghafla kwamba ilikuwa ikipigana na mashariki mwa Ukraine. Mwamba huyo alianza kutuma video kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana ilirekodiwa katika sehemu zinazozaliwa na Urusi nchini Ukraine, ambapo alijivunia ushujaa wa Wagner huko. Baadaye ilifahamika kwamba uhusiano wa Yevgeny na jeshi la Urusi ulikuwa umeharibika vibaya mno. Mara kwa mara alikosoa viongozi wa ngazi ya juu wa Urusi akiwemo Putin, kiasi cha Wizara ya Ulinzi kutangaza vita na Wagner. Baada ya maelfu ya askari wa Urusi kuuawa nchini Ukraine, Yevgeny aliruhusiwa kusajili watu katika magereza. Yeye binafsi alitembelea magereza mengi na kuwaahidi wahalifu waliohukumiwa kuwa wangeweza kurudi nyumbani wakiwa huru na hukumu zao zingeweza kuondolewa. Baada ya miezi 6 ya kumpigania Wagner nchini Ukraine, ikiwa wangenusurika, katika video moja anasikika akiwaambia wafungwa nikinukuu, "Je, una mtu mwingine yeyote anayeweza kukutoa katika jela hii ikiwa una miaka 10 ya kukaa gerezani? Mungu na Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayeweza, lakini kwenye sanduku la mbao. Naweza kukutoa hapa ukiwa hai, lakini sikurudishi ukiwa hai kila wakati." Mahusiano ya Mwamba na Wizara ya Ulinzi yalipozidi kuwa mabaya, alizuiwa kuajiri wafungwa zaidi mapema 2023. Katika mahojiano ya nadra mwaka 2011, Yevgeny alisema aliwahi kuandika kitabu kwa watoto ambao mhusika mkuu alimsaidia mfalme kuokoa ufalme wake, kisha Akafanya kitu cha kishujaa kweli kweli. Yevgeny sasa anasadikiwa kuuawa kwa kigezo cha ajali ya ndege na kukatisha maono yake ya kuokoa jamii ya watu wanaoonewa na wenye mabavu duniani. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.